Alhaji Dr. Mwinyi ameungana nao katika sala ya kumwombea maiti iliyosaliwa katika Masjid Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mombasa kwa Mchina, jijini Zanzibar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullah.
لا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.
وأنت من الآمنين. ثبتك الله تعالى بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Mara baada ya taratibu za mazishi kumalizika, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Khamis Abdallah Said akasoma wasifu wa marehemu Dr. Mohamed Seif Khatib.
Marehemu alianza uzoefu wa kazi kama mwalimu wa skuli mbalimbali. Alikuwa mwalimu wa skuli za primary, mwalimu pia wa skuli za sekondari, alikuwa mkufunzi katika taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni na mhadhiri wa muda katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Uongozi katika vijana. Marehemu alijitolea sana kukijenga Chama cha Mapinduzi katika uhai wake kwa kushika nafasi mbalimbali katika chama zikiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana CCM Taifa. Alikuwa waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano, lakini pia alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Alikuwa pia waziri wa habari, utamaduni na michezo, waziri wa mambo ya ndani, ofisi ya waziri mkuu, habari na siasa. Uzoefu wake katika siasa, marehemu alikuwa mbunge wa jimbo la Uzini kuanzia mwaka 1988 mpaka 2015. Pia alikuwa ni mjumbe wa NEC CCM mwaka 1978 mpaka 2017.
Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Mohamed Seif Khatib mahala pema peponi. Amin. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.